While in the same time, ulicheki kwa news there is a baby who died because SHA walilipa 7000 instead of 500,000. Ulicheki? So look at such situations. Why can't we tunaweza move to this other system without kunini? Unacheki hata majuzi tulikuwa State House tukanotice rais amemove lakini construction bado inaendelea ile ingine, si ndio, Ian? So that means halali nje. Saizi watu wanalala nje. SHA watu wanalala nje. Every single coin. Nyinyi hamjali. Ni pale it's maprado lazima zijae mafuta.
Ndio hiyo, because I was even coming to the second one. Mi hata sina Prado. Unaweza pata hapo nje nimekuja na gari yangu.
So that is supposed to determine how much you're supposed to contribute per month. And my question is, why is that na, free health is equitable for all?
Haya, so
Ama
You see?
wacha
kuna health ya mababi, ama
so
Iko Nini.
Iko Nini.
Iko Nini.
Episode 435, tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend, si ndio?
Yes, yes.
Yeah, na leo tuko na Dr. ABDI MOHAMED, and Dr. ABDI MOHAMED ni the chairman wa SHA. SHA inakuwa ni Social Health Authority.
Social Health Authority.
Yes. AKA one of the most hated authorities in Kenya.
No, just say one of the most being in the news throughout.
Yeah. Yeah.
Yes.
So I think one of the reasons why SHA imekuwa hivi ni vile just from the first day when it was launched, it come with this very negative connotation where some of us associate it with Adani. So Adani walikuwa involved aje na SHA?
Hakuna mahali Adani wako involved na SHA completely. Ni ile unajua vile hiyo time ilikuwa tu story ni Adani, Adani, Adani.
Yes.
So any project ya gava ilikuwa tu inakuwa linked na Adani.
Yes.
Kama iko haiko haijalishi.
Yeah.
Ni kusema tu it's like vile watu wanasemanga ukitaka kuua nini a dog, call it a bad name.
Yeah.
So you just look for Adani is the in thing. So anything, hata kama wangeweza barabara wangeita tu hii ni barabara ya Adani.
Yeah, yeah. Okay.
Yes.
Because nakumbuka, so the APEIRO Limited, the largest shareholder in a consortium led by Safaricom, has ties to the Adani Group through its ownership by Sirius International Holding, a subsidiary of the Abu Dhabi-based international holding company involved in Kenya's 104 billion healthcare plan.
Yes. Yes.
So that was, hiyo ni msema ukweli Google. Alafu Nation walikuwa wameandika the Adani link in Ruto's 104 billion healthcare plan.
Yeah.
So nacheki. So kwa nini Nation watadanganya tu hivyo tu?
Kukaa kwa hii seat ya Social Health Authority as the chair, nimekuja kugundua kuwa kuna vitu mingi huwa zinaandikwa tu ambazo hazina mbele wala nyuma.
Yes.
Saa zingine unasoma unacheka, saa zingine unaangalia unashangaa. So sometimes headlines haimaanishi ni ukweli vile inafaa kuwa. So unaona hiyo kama hiyo International Health ni a big company ambayo iko Abu Dhabi,
Yes.
even listed in their stock exchange. You see, by the time a company is at that level, the ownership and everything is clearly public document. But people have to look for a way of saying ni Adani, but it has nothing to do with Adani.
But hapa kuna ule buda uitagwa nani? Huyu buda alikuwa Mesiu Amenya, Nelson Amenya. Sini yuko na ties na Adani.
Okay.
Jayesh.
But Jayesh anaingilia wapi mambo ya SHA?
Jayesh haiko kwa SHA?
Atakuwaje?
Okay, but
So ukiangalia law ya SHA vile imetengenezwa, ni provider ndio analipwa.
Yes.
Provider ni nani? Mwenye ako na hospitali.
Yes.
Nani ako na hospitali mingi kwa hii Kenya? Serikali, national na county.
Yeah.
Wako na karibu 7,000 6,000 plus hospitals na dispensaries na health centers.
Yes.
Ukiangalia the rest, private wako na 2000 something, faith based around 1000 something. So na SHA inalipia mgonjwa mwenye amepewa matibabu kwa hospitali. Hospitali gani? Yeyote enye utaenda. Na SHA inabaki na 5% kama administration fee, ambazo zamani NHIF used to have more than 20-25% of what they collect.
Okay.
But for the first time,
Okay.
kwa hii law yetu tumecap administrative fee to 5%, which is in law.
To 5%. Sa okay, wacha tuta nini, tuta come into the hizo nitty-gritties za SHA. So far nataka kukwambia natry kukuportrayia how we understood SHA. So the first time vile SHA ilikuja, ilikuwa associated na Adani.
Ah, okay. Ikasemekana Adani.
Mm.
Okay.
Then apart from Adani, baadaye tukaambiwa about the makeup of SHA, sindio? So kuna Safaricom as shareholders, then kuna these other two companies, kuna Apeiro Limited na kuna Convergence Network Solution, sindio? Apeiro ilikuwa registered on 5th of July 2024. Less than 3 months later ilikuwa na deal ya SHA. Convergence ilikuwa only 5 months. Una understand vile sisi tunafikiria these are briefcase companies getting all these huge deals, alafu sisi kama raia tunathreateniwa, tunaambiwa msipofanya hivi, msipoingia, tuko like z hii ni kitu people are trying to make money through the healthcare system.
Ah,
So tuanzie hapo, Apeiro Limited.
So acha sasa nieleze ndio ieleweke vizuri kwanza. Digitization si ya SHA peke yake.
Okay.
Ukienda kuangalia Health Act ya 2017, inasema the health sector will be digitized and the cabinet secretary amepewa siku kama 3 years to do digitization of the whole health sector.
Yes.
That's Health Act 2017. Ndio uelewe interest ya health vile inakwanga moto. Constitution ilipitishwa 2010. The first time the health inapata an act which is in line with the new constitution ni 7 years later, kwa sababu ya interest zimeshikana. So from 2017 to 2020 ilikuwa ifanywe digitization, hakuna kitu imefanywa. Ikakaa 2021, 2022, 2023. So 2023 kuna law nne ilipitishwa as part of the reforms ya the whole health sector. Na ukiangalia hizi laws zina address zile vitu ziko kwa manifesto ya Kenya Kwanza.
Okay.
Mm-hmm.
Yes.
So inasema under health, inasema tutafanya hivi, this is what we will do, we will have three funds, we will do social health insurance fund, primary health care fund, emergency and chronic critical illness fund. And then we will also do digitization of the health sector. Then we will do commodity security, mambo ya madawa na nini, kuhakikisha kuwa there is enough and the cost is reasonable. So one of the laws tulipitisha inaitwa the Digital Health Act. So the Digital Health Act is the new organization that has been formed because digitization haiwezi fanyika kama ilikuwa tu as a department kwa hiyo Ministry of Health.
Yes.
So you create a body now ambayo inashughulika na mambo ya digitization ya the whole health sector. So this digitization, it will do many things.
Okay.
So number one, 105 or 104 billion hii ambayo iko kwa headline kila saa ni ya 10 years.
Yes. Digitization.
Digitization for 10 years.
Okay. So
So it is 10 billion a year. Iko na components mingi. Number one, kila hospitali ya serikali, kila hospitali ambazo ziko 6500 Wanafaa kuwapatia gadgets, either a tablet, a desktop or a laptop. Na si moja, like every point that is needed ambayo inahitaji mgonjwa saa ile anapatikana, akienda kuonekana, akienda lab, kuna gadget ambayo inatumika ya kufanya hiyo kazi.
Yes.
Na hiyo ni what level of hospital?
From level 2 to level 6.
Okay.
From dispensary, kutoka dispensary, health center, level 4, county referral hospital na KNH. So that's number one. Not only wanapeana gadgets, then wanaweka health information system. So that is the one you use for record keeping. So ndio itoke watu kutumia karatasi na file na kalamu,
Yes.
ikue your information iko kwa system. Ndio ukitoka pale, tuseme one week, one month, one year down the line, uende hospitali nyingine, data yako inapatikanwa with your permission.
But sasa, yeah.
Ndio uone how big this digitization is, then you come to realize si ya SHA. So that's number one. Then it must have internet for all those public facilities.
Yes.
They must be given data, whether it is mobile data or satellite. Ndio unakuta kuna Safaricom hapo. Ukitoka, lazima hizo public hospitals zikuwe na power, either solar or last mile connectivity.
So this is part of the 10 billion.
This is part of that ya kufanya every public hospital lazima ikuwe na power. Every public hospital lazima wapewe gadget na ikuwe na hiyo health information system. Ufanye training for those staff on how to use.
Okay.
This is just one component na sijamaliza. Now all these hospitals plus the private and mission hospitals must be connected together in one space called Health Information Exchange.
Yes.
Now this Health Information Exchange must be in three data centers,
Okay.
now managed and equipped by the consortium, these three companies. One for backup, just to make sure, because you are not allowed to put your health information in the cloud outside of Kenya. Ndio unaona hata Safaricom M-Pesa walileta their data centers. Zamani ilikuwanga Germany, walileta hapa Kenya because of this the data laws ambayo tumepitisha.
Yes. Yes.
So lazima ikuwe na hizo data centers. So then again you add all private hospitals must be connected to this system, ndio wawe wanaweza kuona information. So wagonjwa badala ya kuenda kutembea tembea na file na nini, hii information yako iko available. So kuna kitu nyingine which is part of hii digitization, inaitwa track and trace.
Yes.
Track and trace ni kitu ya kuhakikisha kuwa dawa ikikuja au ikikuwa manufactured locally, saa ile inaingia at port, unachukua the code. Kuna zile QR code yenye inakuanga GSN, hiyo namba.
Yes.
Then unajua hii dawa imetoka hapa, imeenda kwa hiyo distributor, imeenda kwa huyo pharmacy, imepewa mtu. Inazuia nini? Fake drugs, parallel importation ambazo unapata.
Okay. Okay. I think.
Kuna studies zilifanywa na University of Nairobi gynecologists with other guys.
Yes.
They went to test, there's a medicine used to stop bleeding for women who are giving birth. Tuna 17, they sampled 17 brands in Kenya na I think Nigeria na another country.
Yes.
Out of the 17 for Kenya, they got 11 did not have the active ingredients. So basically zilikuwa chokaa.
Do you know what happens when you say hii kitu ni chokaa as a regulator? Ukienda kwa manufacturer anakuambia hii si yangu.
Okay.
Kwa sababu huko record, there is no one who has the database ya kusema hii dawa ililetwa, ni wewe ndio ulideclare kuwa hii ni yako at the entry level.
So I think nini iza na kuinterrupt because there's something I'm trying to understand. So this 10 billion shillings, what is it for? Is it for digitization ama ni pia for, because hata history za codes, that's part of digitization, yes? But you've talked about zile stuff nimefeel ni kama si digitization. So hii 10 billion ni ya digitization, yes?
So it's both.
Si ya kununua dawa. Hii 10 billion hainunui dawa.
Ni digitization.
Strictly digital.
It's strictly digitization.
So since it's digital, this is what I'd say.
Yes.
Buying computers, buying tablets, that's a one-off cost. True or false?
True.
Government will mostly inflate the costs. Unajua, that's what happens.
Endelea.
Because mna inflate cost, we live in a situation whereby the leading country right now in computers ni China. Gava has access to Huawei. If they wanted the cheapest, most powerful computers, they can get that. That will come with warranties and what. But Kenya vile ina happenigi, it's going to be a tender where people are going to make a lot of money. You'll get a chance kunini. Tukitoka hapo tuende kwa data centers. Kuna kijana fulani waga anafanya podcast kali sana, una need kuiwatch, inaitwa Coffee Pump Podcast, anaitwa Sajid. I asked Sajid about this, nikamuuliza like, what sort of data center would it take to handle all the nini hospitals in Kenya, like the whole digital system? And Sajid aliniambia on the lower side $20 million, on the higher side $50 million. Nikamuuliza, is this a yearly cost? Akaniambia no, that's a one-off cost, that with $50 million Kenya can have such a good data center that every information ya everyone itakuwa hapo. $50 million, if we convert this into Kenyan shillings, itakuja to 6 billion Kenyan shillings. One off. If we push it to 10 billion, now we have 10 billion forever. One off cost. Hizi computers mnasema, si wenyewe si hutumia computers hapa. And nakumbuka majuzi kuna computer nilikuwa naonyesha Ian, kuna computer nilinunua ya Apple. Naambia, hey, hii kitu bado iko China. Because lazima itoke China iende America kwanza, alafu sasa ndio ikuje Kenya. Sisi as the Kenya tuko na relationship na China. That means if we were being honest and we wanted to serve the Kenyan people, si ndio? We can get these computers at a very good price. Hakuna any calculation that I can do in my head that justifies 10 billion a year. A year.
Aya,
Unless ma Range Rover na maprado za watu.
nitakuuliza tu swali moja. Hii data center umetengeneza, umeiweka, inafanya kazi aje?
Yes. Si inafanya nini? Yo, by the time alikuwa ananiambia five, alikuwa ananiambia $50 million, eh? Ananiambia as someone who I just can't mention where he works, but anaelewa data centers, as in uni boy and understand what he's talking about. And he was telling me this is on the higher side, without inflated cost, without what, and this is with a private company that has already made its profit with that $50 million.
Sasa jaribu uulize watu wenye wanatumia Azure, AWS, alafu uambie for a hospital tu moja, nataka kununua space.
Yes.
Hospital tu moja, alafu usikie kama utalipishwa one time alafu uende. Hakuna kitu inaitwa one time.
Yes.
Unajua hizi vitu lazima zimaintainiwe, lazima zikuwe uptime, lazima zikuwe na wasee wa kufanya security, lazima zikuwe na, 'cause you see una handle health data ya wasee, so huwezi waachilia ikuwe tu ni one time.
Yes, yes. Yes, yes.
The reason why hata inafanywa locally ni kwa sababu ya, nimekuambia nini, kwa sababu ya hiyo our laws. Alternatively ungekuwa unasema wacha tununue from Amazon Web Services wawe, then Amazon wangekuwa wanakuambia annually ni hii, because hakuna kitu inaitwa one off.
Yes, yes.
Why?
Yes, yes, yes. Kuna hiyo.
Because you are using the space inaongezeka. Space unaanzia sahii, server yenye unaanza kutumia sahii si server yenye utakuwa unatumia 10 years from now, because what happens is inajaa, next, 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 next.
Yes.
So ndio nilikuwa najaribu kuambia na sijamaliza hata hiyo components.
Yeah.
Hata hii component hii moja tu, ukienda kufanya security tu, useme we want to secure the information system ya kila mtu, ya hizi from hizi hospitali zote, na tuhakikishe kuwa hakuna data ina leak, hakuna information yenye itakuwa inatoka.
Si nakwambia.
O useme sahii unahitaji data for hospitali bundles, sahii tu wewe fanya tu calculation, 7000 hospitals wanunulie bundles.
Unaona, and those are the things naangalia. Like if Safaricom is part of a payroll, if Safaricom is part of a payroll, why ama is working with a payroll, why do we still have to buy bundles?
So usiangalie. Yes.
We can use, tunaweza tumia satellite internet, tunaweza tumia
Nani anailipia?
ni sisi tutakuwa tukilipia, but without inflated costs. Skiza, without inflated. Unajua shida ya gava ni moja. Cheki, skiza, it's not assumption.
Ni assumption.
Mi naweza kuambia, like saizi ni vile mko na data, but I can assure you the price that I bought this tablet, this is one of the most powerful tablets in the world. This is an M1 iPad. Ile price nilinunua, I bought it for around 60,000 shillings. The government will buy this for 200,000 shillings. I'm guaranteeing you that. That's the difference between serikali na sisi. Sisi tunatry kuprotect every single coin. Nyinyi hamjali, ni pale it's maprado lazima zijae mafuta.
Ndio hiyo, because I was even coming to the second one. Mi hata sina Prado. Unaweza pata hapo nje nimekuja na gari yangu.
Yeah.
Natumia fuel yangu na natumia nini yangu.
But una understand vitu inflatiwa.
But no, naelewa ile kitu unajaribu kusema. But one thing that I can assure you, this is the most ambitious digitization.
Plan. Yes.
If this country succeeds with this digitization,
Be good for all of us.
no, we will be the number one in the world. That's what some of the consultants firms said. You guys are too ambitious. It's almost ridiculous that you want to do this.
Hatuwezi pita Canada, lakini Canada, Japan, Canada, Japan hatuwezi.
No, tunapita, tunapita. I can assure you, you will be shocked.
Nikwambie kwa nini hatuwezi pita? Kenya always has this underlying thing called corruption and inflated costs. Them, they don't have that.
Sasa you see this one, hii program ya digitization, it is software as a service. So gava hakuna shilingi inaweka. Hakuna shilingi inaweka.
Yes.
So meaning mwenye ana provide hiyo service has to make sure there's value for money. Number one. Two, has to make sure this thing is maintained, that it's working, that it's up to the standards that's required, that it is functioning, that when the gadgets are not working, they are replaced.
Yes.
Because if those things don't work, if the system is down, there's no money.
But unajua if
So now it removes the inefficiency na hii ambayo unasema increased cost ya procurement from the public part. And these companies that have been given this work are multinationals.
Yes.
Safaricom shareholders ni mimi na wewe in two ways, individually ama gava.
And through the government, yes.
Ni ikideclare dividend, pesa yenye itapata inarudi tu kwa serikali, hakuna mahali inaenda, because gava itapata hiyo share yake as a shareholder tena. So individual wewe kama umeinvest in Safaricom, wakipata si wakideclare tena bado dividend inarudi tu kwako. So in terms of digitization, what people need to understand is government is not spending anything. Number two, it's a whole 10-year program.
I think the only nimekusikia, and the only problem I have with it ni the 10 billion per year.
And there is many more.
I understand 10 billion in the first year, maybe the first 3 years, then the other years it needs to get cheaper. Unajua, because maintaining the servers is not the same as buying. Because tukianza lazima equipment ikuwe bought, si ndio?
But true.
Lazima what ikuwe bought.
But you also need to do replacements.
So initial costs.
You also need to do, computer umenunua 10 years ago, huwezi endelea nayo.
Hauwezi endelea nayo
Hata for 10 years. Hata wewe pia unajua. Hata hii simu yako baada ya 2 years hizi gadgets, kuna brokerage, kuna sijui nini, kuna replacements.
hiyo. Nishaingiaga data center. Yeah. So, wacha nikupatie. Niliingia data center, unaingiaga hivi unasikia baridi. That's how cool those things are kept kwa data center. Wacha tuanze za data center. So with the data center, replacing equipment, because most of the equipment is so expensive that it's not replaced, inachukuliwa ya kuishi for years and years. So the only thing we can talk about ni hizi gadgets. And as we talk about the gadgets, eh? Abdi, wacha nisikiza tu kidogo tu, kidogo tu.
I'm not
As we talk about the gadgets, if we are doing this on a national scale, we should be dealing with companies like kina Huawei on vinachikike. Sisi wale tuko na Safaricom kwa nyumba, tuko na gadgets ile nini ya Huawei inaitwa router ya Huawei, si ndio? So mnafaa kuwa mnadeal na hizi company, not Huawei specifically, but even if you're dealing with Dell, if you're dealing with them from a national level, you're getting things at rates that sisi as individuals cannot, because nachiki mna get a lot of them. But kama mna deal nazo, hii naenda kupatia Ian consultancy, Ian alete computer, Ian ataleta akitrai kutengeneza profit. Wachiki. So hizi ndio vitu lazima tuangalie, like, are we doing this for personal gain? Because this is the reason why to trust gava, to trust SHA. Because sisi tukiona hapa tunaona APEIRO Limited, APEIRO Limited, nachiki kuna waifu wa Ndii hapa, nashindo sa waifu wa Ndii na health yangu wanaingilia na
So but unajua kuwa Safaricom iko na manufacturing and assembly plant ya phones na computers.
Okay, sikuwa najua.
Bas.
So hazitakuwa overpriced,
So hizi hata zinatengenezwa hata locally.
hazitakuwa overpriced na
Zinakuwa sasa zitakuwa overpriced aje na ni wao ndio wana assemble.
tutaweza kuona bei mmenunua. Unajua pale tutapata ni 4 GB, 4 GB AMD, not Pentium, ile AMD slow kabisa, 100,000 shillings.
Na nilikuambia tofauti ya hii project, ingekuwa ni gava inanunua, mi na supply alafu naachia, ingekuwa rahisi. Lakini mimi nikipeleka kitu slow na hiyo ndo inatumika ku provide services, ndio mi nilipwe na haifanyi, nitalipwa aje? Siwezi lipwa. So unaona hapo mimi ndo nitakwama. So lazima nihakikishe kuwa na I put in the best. Na mambo ya data center hata ni vizuri. I'm not an IT expert, so I don't even know. But what I know ni kuwa maintaining that data center is not a cheap thing.
Hapo ndio mnatandikwa kama gava, na mnatandikwa juu 'cause huyu mtu niliongea naye, na ukitaka kumeet baadaye separately, anaitwa, vile nimesema, Coffee Pump Podcast, kijana anaitwa Sajid. Sajid deals with data centers, and I remember alinipeleka kwa data center, nikaona hii, this was before mambo ya SHA, so hii ijakuja juu ya SHA. So in the process, vile stori za SHA zilikam za 10 billion per year, nikapigia Sajid nikamuuliza, hii kitu ya 10 billion, if I wanted a data center for all the data ya Kenya health and what, around 55 million people, what would it take? And I can calculate here off the nini, akasema around $30 million to set it up, but on the higher side $50 million. Akaniambia that one you'll have one of the most state of the art data centers in the world. Na huyu ni msee amedeal na data ya Netflix, amedeal na data ya nini, and alikuwa ananipatia hivi, like he understands what it's talking about, because Netflix, you know the amount of people Netflix is dealing with na Kenyan population, sisi ni mchezo. So you understand, because even video files are much bigger and what and what. So when I was listening to him, I was like, this person understands what he's talking about. So hii shida ya gava, I think ni mta overprice vitu, na uki overprice, si ati by, I don't mean you specifically, I mean those people wakikuadvise, mtu kama wewe wakikwambia maintaining this is so hard, you need 5 nini million every day, nyi mnatoa tu, mnatoa tu juu hamwangalii.
Yeah, we need cables from Germany.
Yeah, 'cause hiyo kitu omna need ni a cooling system, a very good cooling system, so that the machines don't get hot.
Yeah.
So the initial cost ni very high, but maintaining is not as high as wanakudanganya.
I wish ingekuwa hivyo rahisi, because what I know ni kuwa data centers anywhere in the world, kuna watu wanafanya hiyo biashara ya data centers, and one of the reasons why unapata the place to invest nini, ukiangalia mambo ya ukiongelesha watu wa PE fund, watakwambia data centers.
Ni initial cost. Yes.
Why? One of the reasons why also Hii mambo ya AI inakuwa expensive is because of data centers.
Yes.
One of the things why watu wanaongelea mambo ya crypto, sijui nini nini, ni data centers. Because you need proper supply of power.
Yes.
And sometimes siku hizi hata watu wanaongelea, wanasema green power, because hata
Yeah, both solar as na nini na KPLC nazishikanisha zote.
Then wanasema lazima ukuwe na cooling system. Wanatafuta ikuwe wapi? Near water bodies. Why? Because water is required for those cooling the system. So in terms of what is the magnitude and the need, unajua the story was 104 gava imelipa.
Yes. Yeah.
At least now ikitoka where we are now, tumeanza kujua kuwa si 104 one time, ni kitu ya 10 year program.
Safaricom.
Kitu ya 10 year program, na gava hakuna kitu imetoa. Hakuna hata shilingi imetoa. So ni wenye wanaweka, kina Safaricom ndio wana invest, wanatumia vitu zao, wanatumia pesa zao, wanatumia their resources to make sure hii kitu inafanya kazi, it's working, the data is secure, the hospitals are interconnected, there is track and trace to make sure kuwa hakuna vitu dawa fake ambayo imeingia kwa nchi.
Yes.
It's also good for the manufacturers because kama kitu yako iko kwa market na si wewe ndio ume can you imagine, kuna Panadol iko kwa soko, lakini hiyo Panadol ikifanywa hivi, ikiskaniwa, kumbe hata si yako, ni msee tu alileta kutoka through the back door.
Yes. Yeah.
And now those are the things that now make health, two things, become expensive and people not getting well.
Yes.
Because what happens is when you pump in fake things, huyu mama mwenye una expect simamishe ku bleed, hakuna.
Yeah. Okay.
Munang'ang'ana, munatafuta damu, na kumbe leo yote munadunga tu chokaa. Na the way we have been trained, there is a certain dose huwezi pita.
Yeah. So
In case ungekuwa unajua hata hii kitu ni fake, maybe hata ungemdunga mingi zaidi, because ni just tu kwa sababu haujui. So the digitization is not just that small component. So ukikuja kwa SHA, the claim system is part of it. Ukienda kwa regulators, unajua kuna karibu 50 professional cadres in health: doctors, nurses, clinical officer, laboratory, nani nani. Ukiendelea unapata wako kama 50.
Yes.
Saa hii ukienda hospitali, hata wananchi wakienda, wakiona mtu yoyote amevaa lab coat, mtu anafikiria tu ni daktari. Ukienda hizi hapa karibu, ukiingia kwa mahali imeandikwa clinic, mwenye anakuhudumia huwezi jua ni nani.
So nini, I think kitu moja ile lazima tu establish sisi wote, even Ian ikiwa pale, we support the idea behind SHA. What we don't like is the way it's been presented to us. So we'll come to the nitty-gritties to explain more about that.
Yes. Yeah.
I wanted us to start with how it was introduced to us.
Yes.
And it was introduced to us as part of Adani because of Jayesh Saini. Alafu afterwards tuka introduciwa, tukaona kuna Apeiro, and Apeiro kuna Judy Mwende Gatabaki and Rufus Marundu Maina. This is a company that was 3 months old and right now is involved in running the country's health sector. So unaweza justify aje hiyo? A country that's 3 months old, yani a company inatusaidia kurun a health sector. Inamaanisha ini mulika tu chini uko like, hey, buda, si uanzishe hii kampuni alafu tukupatie hii contract, yeah, order Maybach na Range Rover zikuje.
But ulisema owner wa Apeiro ni nani?
Apeiro kuna Judy Mwende Gatabaki.
IHC. Wachana na watu, wachana na watu. Owner ni nani? Unajua unaweza kuwa tu uko kwa kampuni to be registered.
Ona.
Owner ni IHC. IHC iko wapi? Iko Abu Dhabi. IHC iko in the stock market ya IHC. Iko na many companies.
And iko na in many sectors. IHC is bigger than Safaricom by 20, 30 times in terms of capital, in terms of it is nini.
But unaona, okay.
Na unaweza fikiria Safaricom wanaweza amka waseme, "Ah, wacha tu tushikane na APEIRO hii ilifomiwa juzi."
Yes, hii ni Kenya, hii ni Kenya.
Ah, yeah.
Cheki nani, Abdi, tusiact ni kama hii si Kenya. Kwa nini hii IHC, eh? Kwa nini imekujia Ndii? Ndii ni the economic advisor of the president. Kwa nini haikukujia Mwafreeka? Ama waseme Mwafreeka maybe jina yangu si poa. Kwa nini kuendea Ian Thiongo? Waende Ian Thiongo waseme, "Thiongo, kuja ukuwe part of IHC." This has to be something that was hapa, oh, tutatengeneza pesa aje? Ile saa mna whisper, tutatengeneza pesa aje?
Unajua hawa watu wote ni employees. Hata yeye anaweza andikwa kazi na APEIRO leo ama kesho.
As a director.
With my 3 month my 3 month company.
Even as anaweza No.
Okay.
Kwa hiyo APEIRO si wameandika kazi watu, wameandika many engineers locally kufanya hii kazi amba wame Kenya.
But hapa Kenya, the owners of APEIRO hapa Kenya, it's a 3-month old company.
No.
Saizi ni July mpaka saizi.
Angalia shareholding, usiangalie director. Angalia shareholding, usiangalie director. Unajua kampuni ukiwa unaangalia directors, mi hata pia ni director wa kampuni zingine mingi.
Yeah.
Mi si shareholder. Wenye wako kwa directors wa Safaricom, wao ni shareholders, si shareholders.
Okay.
So hiyo ndio kitu mnatumia.
Unaweza kuwa appointed. Mimi sahii ni chair wa SHA, mi si owner wa SHA. I have just been appointed nikuwe tu chair na natoka. Shareholder wa SHA ni government because this is a government entity. So it's the same thing. Unaangalia IHC ni nani. The reason why APEIRO was just formed is just to have a local presence instead of the company being just IHC outside nini.
Yes.
So utakuta na hii kitu unajua, by the way, iko kwa koti actively.
Yes, history ya IHC.
Hapo ndio ukweli huwa inajitokezanga. Na wanasemanga stories za sub judice. Hapo ndio unapata the reality, headlines nini. Unajua unaweza andika kila kitu yenye unataka kuandika, but when the material facts and documents are presented, iko hapo kwa koti, hapo ndio utajua sasa mbichi na mbivu ni nani, who is the owner, inaenda aje, beneficial owner, where did it go, who is the shareholder, how did it go, hivyo vitu zote.
Yeah. 'Cause hapa nacheki nikiangalia directors kuna Inderdeep Singh. I was just alafu kuna Judy Mwende Gatabaki.
Directors.
Yes, alafu kuna nini? Alafu kwa shareholder ni SIH Africa Limited.
Yeah.
So hii SIH Africa Limited, if you were to go and check when was this registered? Hii pia tutakuwa pata ilikuwa registered in a few months before.
Una assume.
See, hiyo sasa nitasema sija check.
Una assume.
I've not checked that.
Una assume.
I've not checked that.
Sasa umeona tofauti ya shareholder na director.
Z, nikwambie, as in, hiyo nimeona, but as this was how many? This was like 2 weeks ago. 2 weeks ago kulikuwa na hii headline ya Standard, SHA Billions Web, and one of the reasons why mumenyang'anya Standard adverts ni because of vitu kama hizi. And they broke it down. Alafu 'cause kuna hata something that Nancy Gathungu, the Auditor General, alisema the ownership of the system, its components and all intellectual property rights remain with the consortium. That means that the government owns nothing. This is our data. We trust the government with our data more than some private company that's all iko driven na profit. Unajua gava haiko driven na profit peke yake. Gava iko driven na service to the people, si ndio?
Na data yote ni ya gava.
But it's owned by a private company, like the consortium.
No. Let me ask you. Ndio utajua sasa saa zingine watu huandika tu hizi reports hawaangaliangi. Wewe sahii ukinunua Microsoft
Yes.
as a software, Microsoft software inakwanga yako?
Is it, si yangu.
Si yako. So unalipia license. The intellectual property ni yako?
Si yangu. Nalipia, but nalipia at a good price.
So wewe unalipia at a good price.
At a good price. I have to keep saying that.
Wewe unalipia.
Yes.
So you see, Kama Auditor General hawezi elewa kitu kaa hiyo, aseme tu hii si ya gava nini, then unaanza kujiuliza maswali mingi. Unajua kama unanunua hardware ni tofauti. Unajua ukinunua hii kompyuta umeuziwa, ni yako.
Yes.
Sasa from now onwards ni yako, wewe ndio utakaa nayo. But kama ni kitu ya software, kama ni service, something you are buying as a service, it's not yours. Na huwezi kuwa una expect ikuwe ni yako, na huwezi kuwa una expect intellectual property ikuwe ni yako.
Yes.
Haiwezi.
Okay. Hizi zote sijanini. Me, I think ile time one of the things we are looking forward to,
No, unajua hizi vitu zote
like approximately how many hospitals, dispensaries, is a clinical ninis do you have in Kenya?
In total, KMPDC imeregister around 15,000.
15,000. Is it 15,000 mna expect kuzisupply na how many computers hivi?
Yes. Zikuwe no. No, the supply ni ya to public hospitals peke yake.
Yes. So public hospitals ni ngapi?
Ni around 7,000.
Hizi 7,000 mtazipatia computers ngapi each?
Si nimekuambia service points. So kama tuseme ni dispensary na iko na service point mbili, watapata mbili. Kama ni KNH iko na service point 100 na kitu, watapata 100.
Yes. Okay.
Kama ni health center iko na service point kama 20, watapata 20. So ni kulingana na hospitali iko na service point ngapi.
Okay.
So inafaa kuwa na kila mahali yenye iko na service point ikuwe na a gadget, either a tablet or ikuwe na desktop or ikuwe na nini, laptop.
Okay.
Yes.
Okay. And ku make sure, because ulibonga juu ya having to replace these things, to make sure that they are kept in good condition. Do you know all you need is an IT department? The same thing hata tukifikiria, mimi nikifikiria juu ya, ukiongea juu ya data center, yes? I understand the software ni proprietary, si ndio? You have to rent the software.
Yes.
But the space, the government can actually build its own data center, si ndio? And apart from building, tuende tu step by step. Apart from building, the government can have IT professionals. Hapa inaitwa ni JKUAT. How many people graduate wa nini every year? There's so many people who graduate, and you'd rather have them on a government salary than have them huku nje wakiwa unemployed. But you see, if you have them on a government salary, the private companies don't make any money. And you see, this is where gava za Africa hutuhurt. Because sasa wewe unajua you have access to the president. We don't have access to the president. But this is where gava za Africa hutuhurt. I'm sure CIA ama FBI hawajahire some private company ku handle computer zao. They have an internal computer nini that handle these things. Why are we giving private companies kazi na saa hiyo kuna individuals who don't have jobs who can do these jobs at rates that are like a tenth of what tutakuwa tukilipa watu, even 1%?
Unajua kuna kitu unafaa kuelewa. Mse anafanya kazi Safaricom analipwa more kuliko mse anafanya gava.
Yes.
So ni ipi ndio iko poa? Wewe ukuwe hired by Safaricom, uwe una work on this project, ama ukuwe hired by ministry, uwe unalipa mshahara na mshahara hata imechelewa hii mwezi, uko kwa barabara the next month, the other month unasema haujapewa.
Yes, hiyo sijakata.
So two things, gava si lazima ifanye kila kitu.
But it would be cheaper if the government did everything.
No, never, never.
Yes. Without corruption, it would be cheaper.
Hapana.
Bila corruption.
It is more expensive gava ikijaribu kufanya biashara.
Juu ya corruption.
Sawa, but corruption ni nani? Si ni Kenyans tu, mimi na wewe. Wewe ukiandikwa kazi hapo na anti yetu na kazini yetu na nani, unajua gava haijaandika wanyama, imeandika relatives wetu, ni sisi sisi. In terms of generally, ile kitu iko poa usually is kama kitu gava inaweza outsource, ni rahisi outsource. Na kupatia example moja, Governor Kangata, enda utafute hiyo clip, alikuwa Spice, alisema Murang'a level 4 hospital aliweka HMIS, Health Information System, akaweka first month Revenue ya hiyo hospitali ili jump from 1.5 to 11 million.
Yes. Okay. Like 10 times, close to 10 times.
10 times.
Yeah. 7 times to be specific.
This is one hospital. From 1 point something million kwa mwezi to 11.
Yes. Yes.
Wagonjwa hawajabadilika, hakuna kitu imebadilika. Ile kitu tu imebadilika ni system ya kureceive digitized. Kila mahali wanaweka online ni service gani unaenda kulipa, mwenye ana receive anaona, end month wanaangalia. That is 120 million hiyo hospitali imesave in a year.
Yes.
Nani alikuwa ana collect pesa?
Before silikuwa hii yetu ya inaitwa nini? Analog. Of course analog, it's going to be stolen. That one I know, because there's no digital footprint.
Now imagine digitizing all public hospitals.
But
Do you know how much more we will save?
Sa. So tutafika hapo.
Actually, tutatoka hata hii ambayo 10 billion, hata inaweza kuwa saving ya from those hospitals.
Tutafika hapo. So tutafika hapo vile nilikwambia tunaenda step by step. Nataka tuanze na the negative image and then tuingie juu ya the positives, eh?
Positives.
So another thing ilikuwa convergence directors. So Dorothy Kiprono, Abdullahi Abdi Sheikh, we mwenyewe unaitwa ABDI MOHAMED, president anaitwa Kiprotich, ama president uitwa nani? So nachiki hapa hapa vile tuko na shida na hizi vitu, because we can just connect the dots. You're like hapa, like, yeah, unaelewa?
Naelewa, but unajua kila kitu huwa inanifurahishanga.
Okay.
Lazima tu the first thing huwa tunakwanga tunakaa tuna connect ya hizi majina, but unakuja baadaye unakuja kugundua watu wenye hata hawako kabila moja ndio wanafanyaga biashara wakiwa wako sawa zaidi.
Yes. Yes. Yeah.
Then there was another thing yenye nilikuwa naangalia, sahii nafanya recruitment, so
Recruitment ya okay.
ya staff. So kuna chapter, is it 230 or 225 ya constitution, inasema regional balance na that you consider all nini for diversity.
Yes, for diversity reasons.
So hiyo kitu, when you think about it, position, uko na position tatu, watu tuseme 20 wameapply, unaweza pata wenye wamequalify wako number 1 1 1 1 in those position tatu ni wa kabila moja, lakini constitution inatuambia tena ufanye regional balancing. Meritocracy inatoka kwa barabara inaenda out of the window. Why? So now unaanza kuangalia, unasema, "Ah, huyu haiwezi."
But what's
So now I was just giving you one example. It's because as a society tumeamua kuwa everything that we look at tunataka kuangalia na tribe.
I think ni juu gava ndio ilitufundisha hivyo. Nakumbuka before hii gava iseparate, tuko tushambwa sisi shareholders, so we understand. Mi si shareholder, it's SIH Africa that's the shareholder. So but tukimalizia hii story, yeah, kulikuwa na mtu alikuwa ame break down history ya APEIRO. I don't know if you saw this thing. Alafu akaiweka akatuambia APEIRO Limited, saa kuna waifu wa ndi, mi nitamuita hivyo, alafu kuna Inderdip.
Sijaona.
So Inderdip iko inasemekana represent Jayesh Saini, alafu SIH Africa hapa kina Nishant Mishra bado anamrepresent, Amand Bandu anamrepresent, alafu Rufus Maina ni wa kutudanganya sisi kama Wakenya to feel like this is a part of our project. But do you understand ile sasa inasemekana Jayesh Saini, who is still a friend of the president, ana yeye ndiye ana run SHA for the president?
Haiwezi, haiwezi. Na nilikuambia ni digitization, na nilikupatia nini component ya SHA, hata nilikuwa sijafika.
Yeah.
Unaona hospitali za public si ya SHA, ni ya county, zingine ni za national.
Yeah.
Sasa SHA inaingilia wapi kwa hiyo digitization?
Si hii pesa inatengenezwa kwa digitization?
Ndio nimekwambia digitization ni ya the whole country, si ya SHA. So mistake number one ambayo watu walikuwa wana make ni kwa, ah?
Basi inafanywa na SHA. Si inafanywa na SHA.
Haifanywi na SHA.
Kuna Digital Health Agency. Nimekwambia kuna institution mzima ambayo imekuwa created. Kazi yao ni hii ya digitization. Wao ndio wanafaa kufanya training, wao ndio wanafaa kuimplement hii program.
Na kwa nini ikiripotiwa kwa media inaripotiwa as SHA? Like SHA ndio na handle 104 billion.
Ni asante, hata umefika huko vizuri na unaona nilikuambia nini nikianza show? If you want to kill a dog, you give it a bad name. So tie it to Adani, rushia hii digitization SHA. So kila mahali wewe rushia hii kitu kwa SHA ndio SHA ianguke. Now ile kitu unafaa kujiuliza ni kwa nini? Kwa nini mtu anapigana na SHA?
Wanapigana juu tutafikia hiyo level, but kuna watu wa mama wamekufa hospitali, kuna watu una understand. Sasa pia nyinyi hamjajisaidia 'cause it's not been working. So okay, sawa, wacha let's start moving towards the positive, but kumbuka negatives zilikuwa mingi. So SHA was ruled unconstitutional in November because of the unconstitutionality of social health insurance law, sindio? Alafu kulikuwa na the parts that zilikuwa zipatikana zikiwa nini, so two judges waka suspend hiyo story, wakasema that sections 26(5) na 27(4) state that a person can only access health services if their contributions are up to date and active, and that one of them show proof of compliance with the registration and contributions as a precondition for access of public health services.
5.
So from the outside looking in, what it looks like is mnatu force kuingia SHA. Hata before we explain, nani ian unaweza patiana stori za budako kujoin SHA, alafu sasa ndio ureply sasa.
No, it was actually alikuwa na mse because yeah, he had already enrolled, eh?
Joined. Okay.
But there are these boxes you have to tick. Eh?
Oh. Oh, ile ya kusema niko na ng'ombe.
It's like declaration of wealth.
Yes.
Yeah, like choo type yako ni gani, una flush, is it a pit latrine, type of phone, unatumia simu gani, bill zako za, is it utilities?
Utilities.
Utilities ni pesa ngapi? So that is supposed to determine how much you're supposed to contribute per month. And my question is, why is that na free health is equitable for all?
Haya, so
Ama
You see?
wacha
kuna health ya mababi ya uptown?
so ndio nitakujibu.
Cause no, cause I'm there like, diabetes does not choose class ama sijui nini. You're a doctor, unaweza tuambia.
Ndio unafika mahali nataka, ndio
Okay.
Sa endelea.
uelewe.
Yeah.
So ukitafuta ruling ya hiyo judge, mi si lawyer but mi nimesoma hiyo ruling.
Yes.
Hiyo ruling, I think from paragraph 260, na nitakupatia hizi zote ndio uende usiseme ni zangu tu nakuwekea.
Yes.
From paragraph 260 something wanasema this is the best thing that has ever happened. Wanaisifu, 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 wanaendelea, wanasema this is the right thing. The government is implementing what the constitution says. The constitution says health is a right. So this is the right thing.
Yes.
26(5) ambayo wamesema is the one that says ni mandatory kila mtu kujoin, na nitakueleza kwa nini ni mandatory so that ndio uelewe why we wanted it to be mandatory and why it can only work if it's mandatory.
Yes.
So what the reason for saying it's unconstitutional ilikuwa ni nini? Walisema public participation. Do you know why walitumia hiyo word? You know that one, there is no way in law to judge and say ni kiasi hii. So it's not like this to say this thing is illegal or not illegal. It's the bogeyman ya judiciary.
Yes.
Kama kitu hawapendi au wanaona nchi vile inaenda, na hiyo time unajua ilikuwa time ya inaitwa nini ya
Si ati Gen Z.
Si ni November. November tuko tushatulia.
Si ilienda, November was the first one. The ruling
Boss wako alikuwa ametupiga risasi tukatulia.
no, the ruling ilitokea June, around June, July 2024.
Yeah.
Okay.
2024. So the reason was two things. One, walisema there was no enough public participation.
Yes.
Kitu sahii hata nafikiri imepita hata public participation. Sahii iko sensitization, nchi mzima inajua SHA ni nini, hata haihitaji tena kwenda village yoyote kuambia watu SHA, watakuambia SHA tunaelewa.
Yeah.
The second thing was, in that 265, they are saying that you are denying people emergency services. When you come to the Social Health Insurance Act, the act itself, kuna fund inaitwa Emergency Chronic Critical Illness Fund.
Okay.
Emergency Chronic Critical Illness Fund, you don't need to register. You don't need to pay. You are entitled.
Okay.
It's your right as a Kenyan. It's no emergency.
But that only for chronic illness.
Emergency treatment is a right.
Oh, okay. Emergency. Okay.
It is in the constitution from 2010. Haijawahi implementiwa
Across all hospitals, be it public or private.
across all hospitals, public, private, mission, haijalishi. Ilikuwa kwa constitution ya 2010, ilikuwa kwa Health Act ya 2017.
Yes.
So ni nani anajaribu kuimplement?
Nyinyi sasa.
Itoke kwa karatasi ikuje ikuwe real.
Ikuje.
It's hii ndio inaitwa, nimekwambia, it's hii project is just being just too daring to do the things that people usually fear, especially na give it to Hechi.
Yeah.
Alisema sometimes tunafanya vitu because it's popular,
Yes.
but it's not the right thing. Sometimes when you do the right thing and it's not popular, some leaders chicken out. Wanaanza kuogopa, wanasema, "Ai, hii kitu, ai, watu hawataki." But when it's the right thing, just do the right thing. People will come to realize later that what you are doing is the right thing and it's important that it helps everyone. So those two, that's why tulienda Court of Appeal. Court of Appeal immediately lifted and said, "Nyinyi endeleeni," because you cannot stop something based on hiyo ya 265. 265, the reason why tumesema ikuwe mandatory.
Yes.
Insurance works when you have everybody. Imagine there's something called in insurance adverse selection.
Yes.
Adverse selection ni kuwa wewe unachukua insurance when you already in trouble. Imagine if every car owner was allowed to take insurance after the accident. Hiyo insurance company inaweza kuwa na pesa ya kulipia kitu yote
Haitakuwa na. Yes.
because it doesn't make any sense. That's why it's mandatory.
Okay.
Now you just extrapolate that to common sense. Kwa nini wewe uchukue health insurance only when you are sick?
So
So it means only the person who is sick. Mimi, yeye ndio mgonjwa, so mimi nilete 300 yangu, 400, yeye alete 500 yake, to combine zikuja 1,000. Then mimi yeye ni mgonjwa na mimi pia ni mgonjwa.
yeah.
Mi nahitaji dialysis kila wiki mara mbili. Dialysis nikienda kulipiwa ni 10,650. Mimi SHA nalipa 10,650 na ni msee amenilipa ngapi? 300 shilling. Lakini namlipia dialysis 10,650 siku moja kwa wiki mara mbili, kwa mwezi namlipia 8 times.
Yes.
8 times times 10, nimemlipia huyu msee 86,000.
Yes.
So ebu imagine 86,000 na yeye alinipatia 300. Unafikiri pesa ilitoka wapi?
Pesa ilitoka wewe ambayo ulikuwa si mgonjwa, but umelipa premium. Mwingine amelipa premium, mwingine amelipa, mwingine amelipa. So tuko na kibasket iko na pesa, then whoever now falls sick ndio ana benefit.
Lakini so I think
So the reason why anaulizwa hizo maswali ni kuwa ya ni to calculate premium.
simu.
So zamani vile NHIF ilikuwa inafanya, msee ako na magorofa alikuwa analipa 500. Mama mwenye anauza mboga analipa 500. Is that fair, equitable way of contributing?
Okay, I understand hiyo.
It's a very unfair way of contributing. Haya, msee ana earn 1 million alikuwa anatoa 1700. Mama mboga ambaye maybe mwezi alipata, amekusanya kusanya, amepata 5000 ndio mshahara yake, ndio amepata mapato yake imefika 5000, amelipa 500. Percentage wise ukifanya, huyu mama amelipa 500 out of 5000, hiyo ni 10%. Umechukua, umemnyang'anya 10% of her income. Huyu mzee alikuwa na earn 1 million, umemlipisha 1700.
Yes.
So umetoa, yeye analipa sasa 0.017%. Hata 1% haifiki, hata 0.5% haifiki. Na hiyo ndio sasa kitu Echi anasemanga, kwa nini mtu mwenye ana earn more asilipe more na mwenye ana earn low alipe kulingana na mapato yake? That now introduces what's called equity. The other one, in tax language inaitwa regressive taxation. It's regressive because the poorer you are, the higher you pay percentage wise. The richer you are, the lower you pay, which is a very regressive way of doing things.
The less you pay. So saizi mko na percentage ama mnaniuliza tu kama?
Sahi percentage 2.75% for people who are employed. So wale wase walikuwa wana earn 35,000 or 40,000 and below, who are the majority, like 65% of the contributors ni wase wana earn hiyo, wamepata reduction.
Yes.
Mtu mwenye ana earn 50,000 and above imeongezeka. So kuna wale wana earn 100,000, imeongezeka marginally. Like ulikuwa unalipa 1700 because the cap was 100,000.
Yes.
So unalipa 1700, now unalipa, because ni 2.75%, unalipa 2700.
2007.
So imekuongezekea like a thousand. So wenye inaongezeka more ni
Na mtu wa 1 million bado analipa 2750. Okay.
27,500.
Yeah.
You earn 2 million, unalipa 56,000. That is the fair.
Okay, that makes sense. That makes sense. But sasa Kenya is a country of the informal sector. Na the informal sector is a place where leo ntapata, kesho sipati. Naweza nunua smartphone ndio nitumie create nayo content, hoping that I'll get money. Ukiniuliza what my phone is, alafu dem anaweza pata phone juu anakatiwa na msee mdosi. Acheki, so kutumia vitu kama hizo as a metric, una understand why it's very
But you see, the question is not one. It's not uko na phone gani, ah, okay, kulingana na hii phone. There is a whole mathematic model regression that calculates. So it looks at your consumption and it gives weight to each parameter.
Yes.
So inapeana hii 0.1% hivyo, ina calculate, then inaangalia pia what is realistic. Like huwezi anza kusema uko na gari sijui ya aina gani, alafu then on this other side unasema unatumia pit latrine ama sijui nini.
Inawezekana unaishi ocha.
Unaishi ocha huko Siaya.
Inawezekana.
Yeah.
Naweza sema like hata
Sisi ni watu wa tunaambiwaga open defecation.
because I was coming to that. I come from Upper Kabete na naweza sema ni 50-50.
Yes.
Kuna wale watu wana flush na kuna wale watu wako na pit latrine.
Pete.
It's because of the government haijaeka that sewer system.
Sewer system.
Yes.
So unaona it's easier for you, acha uweke ile ya facility yako ikuwe ni ile ya pit.
Pia to save water, na pia unajua plumbing system, the fact that unajifanyia kila kitu, it's expensive, si ndio?
Yes.
So you can be, unaweza tumia gari yako as a means of transport, but pia you have a pit latrine.
Sport. No, understandable.
Ama hata unaenda Bungu.
So
Unajua Bungu? Unajua Bungu? Bungu ni bush.
So understandable, and that's why ndo nasema the questions are many and there is a model.
yeah.
That's why it's not just one thing. It's just trying to calculate your consumption to see where are you placed.
Yes.
Ndio unapata mwingine anapata 300, mwingine anapata calculation inakuja 1000, mwingine inamletea 5000, mwingine inamletea 3000.
Okay. Okay, it actually makes sense.
Then so that people who earn more pay a little bit more.
It makes sense. I think kitu mnafaa kutoa ni hiyo story, kitu kama simu.
People who earn
Kusimu is not a nini. Kuna watu pia for image utapata mtu amesave pesa yake yote ndio apate simu expensive aende nayo Instagram.
No,
So na amekuwa akisave for 2 years.
we
Unaona?
understood.
So that's nini.
Maybe kama uko na iPhone unaona uko na connections.
So yeah.
No.
But sasa
Understood. I hear you, and we are working.
Yeah.
This because you see, we are not stagnant. We have seen some people are even lying, beating the system.
The system.
So we are working on in terms of a new model to see what else, how else, what else can you contribute? What else can you put in such a way that you get the correct answer? How do we also reduce the questions so that you don't have many questions being answered?
Okay.
Because watu wengine pia ni kama wameanza, mtu anachoka, anafanya, anajibu 1, 2, 3, 4, maybe ameanza kupata simu imeingia, anaanza cause alikuwa anatumia simu yake na kuconnect kwa hiyo nini.
Too much.
So there is something we are working on. The second thing that we are working on is the issue of earnings ambayo ina fluctuate. So hii mwezi mimi naweza fanya kazi nipate 100,000. Kuna next month nifanye kazi nipate 10. Kuna the other month nifanye kazi nipate 50. That's why tulikuwa tumesema premium ikuwe ni ya a year badala ya monthly.
Okay.
Number one. Two, kama hauna uwezo tukupatie a way to pay. Unalipiwa but wewe unakatwa kidogo kidogo. Like unalipa lipa mdogo mdogo, like unalipa 20 shilling, 10 shilling, 15 shilling on every day if you want, or weekly.
Yes.
So that also is another product that we want to introduce hopefully soon, so that that way you are not worried kuwa sina pesa sahi.
Yes.
You just know, pay for me the whole year, then deduct 10 shilling, 20 shilling, 20 shilling, 20 shilling, pole pole, ambayo ina cover the whole family at the end of the year.
Okay.
Umelipa hiyo amount at hopefully zero interest.
So kuna mtu anaweza kuwa anatusikiza. Okay, kuna mtu anaweza kuwa akitusikiza na anashindwa anaweza registerje for SHA.
So mtu akitaka kuregister sahii unaenda tu *147#. That is one way.
Okay.
The second way is unaenda afyayangu.go.ke.
Okay.
So Afya Yangu unaingia kwa hiyo portal. Three, unaweza enda sha.go.ke, alafu kuna mahali hapo unapata imeandika register. So ni *147 ama hizo afyayangu.go.ke.
Okay.
Na even kulipa pia unatumia tu the same process.
Star.
*147# inakuonyesha mahali ya lipa. That is after umemaliza kuregister, umepata, if you are self-employed. If you are employed, employer wako asha kuregister or ashapeana majina zako, amepeana.
Yes. Automatically.
So all you need to dial is *147, then it brings up your information, so you don't need to pay anything.
So ndio waseme uko up to date.
Yes.
Kusikumbuka tulikuwa NHIF.
Yes.
So tukatoka NHIF tukaenda SHA.
Yes.
So ndio waseme uko up to date if you are donating to NHIF alafu ukastop. How many months have you missed out on?
So what happened is, forget about what happened with NHIF. Unaweza anza kuregister fresh sahi.
So unaenda 2*147 today. If you have never registered, so far we have like 20.
So they won't charge you back?
No. No, for we are recruiting you now afresh.
Okay.
So unaweza register leo leo. Na so far tumefika almost 21 million. Ni 20 point something. So meaning watu wanajiregister. Despite all the noise, unakumbuka nikikwambia afya inakuanga personal because you are on your own when you are sick.
'Cause So yeah. So kwa nini unafikiria, considering that majority of parliament ni watu wa Kenya Kwanza, MPs walikuambia we need to revert back to NHIF because SHA is not working, sindio? MPs were saying that, yes? And then but mi swali sasa nauliza, yes, SHA is a very good idea, yes, but why not just keep NHIF? Why not improve on NHIF? Why do we need to move a whole system, spend 104 billion, hata kama
We haven't spent 100.
okay, see, spend your 10 billion per year, but kwa nini tuna need kudo hivo while in the same time ulicheki kwa news there is a baby who died because SHA walilipa 7000 instead of 500,000?
Unaona vile the thing is perpetuated.
Ulicheki? So look at such situations. Why can't we tunaweza move to this other system without kunini? Unacheki hata majuzi tulikuwa State House, tukanotice rais amemove lakini construction bado inaendelea ile ingine, si ndio, Ian? So that means halali nje. Saizi watu wanalala nje, SHA watu wanalala nje, una understand?
Hapana, hapana, hapana. Na hiyo ndio kitu huwa inanifurahishanga. Kwa sababu huwa nasikia haiwork. Lakini mimi nikiangalia naona watu wana register, naona watu wanalipa, naona napata claims kutoka kwa mahospitali. So najiuliza hawa watu wanahudumiwa mamilioni ni kina nani?
So maybe wanakuwa double charged. You know the corruption in this country.
Ni kwa sababu mwenye anasema haiwork ni mtu maybe either ye hajatumia, ye hajaenda hospitali, ye amesoma news headline au hajaelewa.
Yes.
Na hiyo nakubaliana na kuwa in terms of kuelewa, kuna watu wengi hawajaelewa. Because the information ambayo iko loaded ni ile ya uongo, disinformation na misinformation ndio imejaa.
Yes.
So hata mtu kupata real information inakuwa ngumu. Unaona kitu kama hii rahisi ya na register vipi, hautoiona kwa sababu iko crowded na hizi zingine za 104, 104, 104, 104, SHA, SHA, SHA. Every day nikiona headline yenye inasema SHA, najaribu narudingi naangalia, nasema na hii story hebu ni kuhusu nini?
Yes.
Then nakuja kugundua kuwa hata haihusiki na SHA. Headline iko tofauti na body of the story.
Yes.
And that has been our biggest problem. When you say unataka kurudi SHA, NHIF, swali ya kwanza nitakuuliza ni NHIF ilikuwa members club. SHA si members club.
Yes.
What do I mean? For NHIF lazima ulikuwa ukuwe umeregister na umelipa ndio upate huduma. Under SHA unajua hiyo si lazima.
But hakuna service watu wanapata under SHA, watu wanafukuzwa, wanaambiwa kwenda huko na.
Na wenye hizi claims zinakuja 98% ya wagonjwa wako KUTRH, hiyo hospitali iko Thika Road, ni wagonjwa wa SHA, wanatumia SHA.
Okay. Wacha.
Ukienda KNH, wacha KNH na nani, hata uenda private hospitals kina Aga Khan na nani, enda uangalie dialysis center yao.
Okay, wacha
Kila mgonjwa pale ambaye ana ni SHA.
ni SHA. Okay. Wacha.
So ujiulize swali tu, hii kitu ambayo inasemekana haiwork ni nini?
Hii ni post ya Tuesday. So post on Tuesday, former PS Transport Irungu Nyakera aliandika, "I've listened to Kenyans and their complaints regarding SHA. To them, SHA was supposed to improve healthcare, not make it worse.
If NHIF could and was serving them, how could a more expensive improvement possibly be worse? Then akaendelea, nobody wants SHA to fail. That benefits nobody. Kenyans just want SHA to work, less lectures and excuses from the government, just solutions. Gerald Bitok akamreply, akamwambia, what issues do you have with SHA, bwana chair? Tuendelee. Aka-answer, I went to hospital last week. It didn't cover anything. I asked questions. I didn't get answers. I paid in cash. And don't forget, nimetoka kusema Irungu Nyakera, nimetoka kusema he's the former PS Transport, si ndio?
Hata chair, former chair wa KEMSA
But saa hizi, yes, former KEMSA board chair, si ndio?
na chair wa KICC.
So if this guy is complaining, sasa sisi walala hoi tunafaa sisi pia ni hoi. Una understand? Like, huu ni mtu former KEMSA na anasema z kitu haiwork, nimetumia cash. And don't forget him, he can afford the cash. A lot of Kenyans cannot afford that cash. So for them wakienda pale and they are turned, it means certain death.
Ndio nilikuwa najaribu kueleza sasa.
Huu ni practical.
Unajua, no.
That's why kuwapatia an example.
But unaona vile Bitok amemuuliza? Unajua kwa nini amemuuliza? Kwa sababu watu wanasema tu.
But yeye akasema he experienced it.
He experienced on what? Na hii hapa ndio ile shida huwa tuko nayo. Saa hii ukienda Aga Khan Hospital, uende outpatient. Of course SHA haita work for your outpatient kwa sababu that is level 6 hospital.
Kwa nini?
Wewe unafaa kwenda level 2, 3 na 4 for primary healthcare. Na primary healthcare haufai kulipa, una register tu.
Yes.
Hata kama wewe unaishi sijui wapi, Kibera wapi nini, hata kama hujalipa premium, unajiregister, unaenda kwa hizi level 2, 3, 4 na hakuna kitu unalipa. Lakini ukiamka leo asubuhi uende useme unaenda KNH outpatient, utalipa. Sikudanganyi. Kwa sababu the level 5, level 6 hospital na level 5.
Level 5. Kenyatta ni level 5.
Level 6.
Level 6.
Kenyatta ni level 6.
Okay. Oh.
It's the highest. Actually they are like 5 or 6 level 6 hospitals.
Level Russia inakuwaga?
Level 5.
So public hospitals
MTRH, so mainly ni public hospitals because they are teaching and referral hospitals.
ni level 6 ni gani? Kenyatta na?
So ni KUTRH, Kenyatta, MTRH, Mathare, Aga Khan because it's a teaching. That's why ndo nilikuwa nakwambia hazipiti 5 ama 6. Then the rest are kina Nairobi Hospital nini, I think ni level 5.
So nasema everyone who's been turned back ni mtu ameenda level 6 ama level 5.
Hizi ma Avenue. Yes. For now this is the other thing also. Ile kitu huwa tunafanya ni tunaangalia the benefit na tariff. So for the first time tumepublish hii kitu. So tunakwambia Mwafrika, if bibi yako anazaa, delivery tunalipa hii amount.
Yes.
Cesarean section tunalipa this amount. Tumeandika amount iko published, ni kitu inajulikana.
Yes.
So ukienda any hospital, wewe already unajua mimi nafaa kupewa hii na nalipiwa kiasi hii.
Above that.
So hospitali pia inajua. Then services tumesema primary because ni ya serikali, ni tax funded, ni free kwa kila mtu 100% as long as umeregister.
Yes.
Ni haki yako, haulipi chochote. So all you need is just to register na uongeze bibi na uongeze watoto. So ukienda kwa mahospitali zenye haiko kwa primary healthcare na uwe unaenda unatafuta primary healthcare, hautopata service. Ukienda hospitali enye iko na benefit, for example inasema normal inpatient tunalipa 4500, alafu wewe umelala hapo, umesema nataka nipewe private wing, bili yako imekuja 1 million. Of course per night sisi tulikuwa tunalipa 4500. Ukifanya calculation, at the end ya 10 days tunakulipia 45.
So 955 jipange.
Lakini kama ungekuwa tuseme umeenda hospitali nyingine ya private ama mission, maybe hiyo 45, pesa yao ungeongeza another 5000 ndio ikuje 10,000 a night, so total ingekuja 100,000. Tutoke hiyo hiyo hospitali tena hiyo kubwa, uwe unahitaji kufanyiwa surgery, na hiyo surgery unafanyiwa, sisi tunasema tunalipa 950,000.
Yes.
Imagine tutakulipia hiyo 950 because that is part of the benefit. So each benefit iko na price, so tumeweka. So ukienda dialysis hapo Aga Khan tunakulipia 10,650. Aga Khan wanachukua wanasema iko sawa, unaenda nyumbani, hakuna kitu nyingine unaongeza. O pengine utaambiwa hapa ni Aga Khan nini, itabidi uongeze
5,000.
dawa kidogo ya 1000 nini hivyo. So but in terms of kuhakikisha kuwa what we are paying for iko very clear. So what has happened, most of the time unakuta hizi bills kubwa kubwa ambao watu wameenda hizi private ni ICU. ICU in a day unaweza tumia like 50,000 bill inaweza kuja.
Yes.
So kama 50,000 ndio inakuja, so ukikaa 10 nights bill yako itakuja 500,000. Na kama sisi tulikuwa tunalipa 4500, saa tumefanya nini? Because hiyo inakwanga under emergency chronic critical illness fund. Tumeenda kuongea na HE, HE akaangalia akaona hii kitu inahitaji tupandishe hii benefit from 4500 ikuwe imeongezeka. Kwa supplementary tumepata do. Now tutaanza kulipia wasee 28,000 a night from 4000. NHIF unajua haikuwa na vitu kama hizi.
Yes. So
Haukuwa hata unajua unalipiwa nini. Haukukuwa unajua hii discussion ya benefit iongezwe nini, haikuwa. Saa hii kuna committee ambayo imeformiwa ambayo wewe mwananchi unaweza enda pale upeane petition, useme manzee hii ICU 28,000 tunaona ni ngori, ifike paka 50. Hiyo committee sasa iangalie budget, iangalie amount, iangalie consumption, iangalie need ya nchi, then ndio waseme okay sawa tuongeze hizi vitu. Unajua hazikuwa under NHIF.
ICU ya place kama Kenyatta waga ngapi per night?
Per night unaweza pata wao unahitaji like 40K is enough, full. So inamaanisha ukiwa na 40 that is it.
Oh, okay.
Wengine wanasema na ICU, that is on average. The other thing yenye unafaa kuelewa ni kuna wagonjwa wako ICU wako intense in terms of what they are using. Madawa expensive, maybe huyu jamaa ametumia antibiotics kadhaa, so ako resistant ile bacteria or viral or whatever it is yenye ako nayo inahitaji a more expensive antibiotic.
Yes.
So unapata antibiotic moja ya hiyo kitu, vial moja ni 30K or 40K na unadungwa mara tatu. But on average ICU kwa public hospitals sidhani kama inaweza pita 50K, but in private inaweza enda as high as 100, 150, 200, 80,000.
Okay. Okay. So nasema SHA ina work, eh?
Yes.
But kuna hii story ya SHA owes service providers and healthcare facilities 30 billion, sindio? 650 healthcare facilities za Rufa stopped attending to SHA, sindio? Because of the 30 billion owed.
Lakini wamerudi.
Wamerudi when?
Wamerudi after president alikuwa ame announce.
Kuwa italipwa hizo madeni. Yes. So shida yao ilikuwa ni wasiwasi. So let me tell you now, it's not the 650 who are owed all this money. It's the full 10,000 facilities.
Okay.
So HE alisema facilities zenye iko na 10 million and below walipwe. Then facilities ambao wako 10 million and above, tukuwe na team ya just to look at hizo claims, whether they are genuine or zenye ziko na kasoro, then ndio ilipwe. This is liability inherited from NHIF, si SHA. SHA kutoka ianze haina deni, tunalipa providers every month, na contract yetu unajua inasema nini?
Yeah, kuna hiyo SHA must pay 30 30. Contract with the hospital says that all claims must be paid to the hospital by or before 30 days.
No, for SHA contract yetu ni 90 days na mahospitali, but tunawalipa every 30 days.
Oh, ni 90. Okay.
End month ikiisha, hii mwezi ikiisha, claims za last month lazima tuwe tumelipa.
Na mnafanya nini ndio hiyo system isikuwe abuse? Because this is what's going to happen if you boost nini to 28K.
Yes.
Kenya tunajua watu wataenda wakiambiwa walale hospitali, wale waneed kulala hospitali. Unacheki unaona ile the dishonesty I was talking about when it comes to procurement ya gava, that's the same dishonesty pia inakamiki to hospitals, where hospitals want to make up a maximum profit. I think kuna kitu Ian ashai advice watu hapa kwa podcast kwa ile story ya insurance.
Yeah. Hospitals, maybe pia ushaisikia some of these stories, eh? Wakiona uko na huge cover, eh? Like they can cover you up to 1.5 million. Nimeona hata ushaanza kucheka.
Kwa sababu unajua mahali unaelekea,
Yes.
Yeah.
endelea.
Atuseme just a slight headache. That's unaweza pata ushafanya upasuaji. Just trying to charge the insurer.
Yes, make the money.
Nacheki. Kama SHA ama back then that was NHIF. Ulikuwa unapata wametumia all that, eh? And eventually unajua pia nyi, you as a medic mnaweza angalia mse ujue this guy has 2 weeks to live. No matter chenye tutamfanyia, this is not something yenye
Kwa zile palliative care.
Pale
Yeah.
badala tume nyumbani awekwe on some nini, akwe too comfortable hadi siku zake zifike, ako ICU 40K a night. Try, alafu akisha pass ndiyo msha kuslapiwa na bill fulani, of course.
1 million. So iko kwa insurance hii side inaitwa supplier induced demand. So mimi ndo supplier, so mimi ndo na induce demand. We hauhitaji, ni mimi ndo nakufanya uhitaji.
Yes.
Sidhani kama inaenda hiyo extreme ya kuwa unaumwa na kichwa tunafanya operation.
Yeah.
Ile kitu unaweza sema ni unafanyiwa test mingi, for example.
Ya stool na unaumwa na kichwa.
Yes, to
No, you can still do stool test for a headache.
colonoscopy.
You see? But nile it's clear hii ni headache. Wanataka stool.
No. Hiyo sasa waachia daktari. Wewe usiassume.
Hiyo unaweza fanyiwa, unaweza itishwa stool.
Ni square podcaster.
Wewe usiassume kichwa haiko connected na
Yeah. Na matako.
so hiyo ya iko kuna hiyo ya supply induced demand, kuna hiyo ya unafosiwa ulale more nights, maybe mtu anataka nini.
Yeah. Iko nini? Yeah.
Hii ya 28,000 ni ICU. ICU si kila hospitali iko nayo.
Yes. So normal inpatient ni 4500.
So hospitali zenye no normal inpatient inaendelea.
Ni 4500.
ICU is where the problem was because the bill is usually too high. Most of the harambees wenye utasikia ni hizi ma chronic conditions, like surgeries saizi imepungua kwa sababu tunalipa. Dialysis hata huwezi sikia mtu anakuita harambee kwa sababu ya dialysis. Transplant tunalipia. Transplant tunalipa 700, 200 ya
Ni 1000.
200,000 Na 700 na 130,000. So a total of 1 million for transplant, kidney transplant. Ndo najaribu kuambia mtu akisema kama PS alisema nilienda na nililipa cash, lakini ukiangalia hisa nyingine mi nimelipia msee 1 million. So najiuliza ni kwa sababu ya kutoelewa
Yeye alienda a higher hospital.
benefit na amount na tume prioritize gani, kwa sababu ukweli ni kuwa hatuwezi lipia kila kitu. So hiyo shida ya supply induced demand, some of the things ambayo tunafanya ni saini, ukienda hospitali sahii unapata message inakwambia uko hospitali fulani unafanyiwa surgery kwa SHA. Ndio utaanza kusikia hizi pushbacks. Nataka pia muangalie hii kelele inasponsoriwa na nani ama inatoka wapi. So mgonjwa anapata message inamwambia uko hospitali fulani unafanyiwa head surgery. Haya, daktari mwenye anafaa kufanya hiyo operation, yeye pia anapata message inamwambia una operate so and so hospitali fulani. Ndio kama si yeye aseme X, sio mimi. Why? Because we want people to take responsibility for these things. Hiyo claim, because hiyo hospitali itatutumia claim. But why would we allow hiyo claim ikuje kama hatujaweka mikakati? So kuweka mikakati, digitizing this whole process na journey ndio inaleta hii shida yote. So those are some of the things. Pre-authorization. So lazima tujue Ian ni mgonjwa, so lazima utupatie report yake, useme akona hii na hii na hii. Lazima kuwe na daktari ya SHA mwenye anaangalia anasema hii condition na hii treatment haziambatani.
But that can still be abused. True or false?
True. What you do or what you fight for as an insurer is to make that thing as minimal as possible. In every country you go to, there is always fraud. Fraud is there. So where the help that we need is, fraud can also happen. Wewe unapeleka kazini yako, cover ni yako, lakini unaenda hospitali unamwambia tumieni cover yangu, nitaweka biometric. Fraud imetoka wapi?
Okay.
Wewe mwananchi, you are part of the problem.
Yes.
So these things, most of the time you need collusion kati ya hospitali, mgonjwa
Lakini
na daktari.
Najua.
Lakini kuna ile ya hospitali na daktari wao wenyewe wanafanya bila mgonjwa kujua. Hiyo pia iko. So yetu ni kujaribu tu kuhakikisha kuwa it's not rampant na si mingi, ni minimal, yani itupite tu ile imetushinda, ile umejaribu by all means possible, lakini imego through tu.
Okay.
But tukikuja kugundua pia after tumefanya audit na nini, we will punish you.
Okay.
Yes.
So we mwenyewe of course we ni chairman wa SHA. As chairman wa SHA inasemekana pia uko na hospitali.